It's another day. Karibu tena kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Kumbuka bana, hii ndio ile sehemu ambayo wewe unapata yale mastori ambayo yametrendi ndani na nje ya Tanzania. Yes, bila kusahau kwenye social media zetu. Hapa nazungumzia Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, kote huko. E bana, kama kawaida yale mastori yote unayopata hapa hapa ndani ya ENewz kupitia EastAfricaTV. Asante sana pia kwao TTCL ambao design kama wando wananipa energy ya kutosha ya mimi kukufungukia yale mastori ambayo yametrend, au sio? Pia unaweza ukaingia kwenye tovuti yao www.ttcl.co.tz. Bila kusahau ukinunua laini yako ya TTCL kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania unapata kuperuzi internet kwa wiki nzima bure kabisa. Unasubiri nini? Changamkia hiyo fursa hapo. Bila kusahau pia sana sana kwa Timeless Saloon kwa kunipendezesha, as you see my hair, pia naomba ni zoom my makeup, kila kitu kimekaa poa sana sana kwao. Wanapatikana pia pande za Sinza Bamaga. Unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Pia ukitaka kung'aa kama mimi, nenda tu, wanapatikana pande za Sinza Bamaga hapo nini, unatupia mambo yako. Ukitaka massage, manicure, pedicure, kila kitu unakipata pale. Alright, sasa hivi ni ile time ya yale mastori ambayo yametrend Tanzania. Kama unavyojua uzalendo kwanza. So, bana, leo Aisha Boy msanii wa Bongo Movie amewaponda kinoma au amewachana kinoma wasanii wa Bongo Movie na kusema kwamba wapendane ili waweze kufanya vitu vizuri.
Scandals hazisaidii, ila tuna ile imani tunahisi kwa scandals zinasaidia.
Hiyo story niko nayo ndani ya ENewz kupitia EastAfricaTV, lakini story ya pili bana inamhusu Cuba Msafi. Oh yeah? Ngoma yake ya Muga Chere, watu walikuwa wanasema kwamba oh, amebebwa na Shetta pamoja na Rayvanny. So leo tuko naye kwenye ENewz na ameenda kufunguka mengi kuhusu issue hiyo hapo, right?
Hebu imba tusikie. Kwa sababu Diamond anakuambia hawezi kukupa tu fursa, anakuambia imba kesho afu ndio natuletea kitu.
Bana, lakini mtu mwingine tena ambaye ametisha leo kwenye ENewz, Lizer, producer Diamond Platnumz, amesema kwamba yeye sio producer wa Diamond Platnumz.
Mi siwezi kusema ni producer wa Diamond bali ni producer wa Wasafi Records.
Alright, lakini pia EATV Awards 2016 it's on, na leo tuko na Ben Pol ambaye naye ameenda kufunguka kuhusu.
Nimekuwa nominated kwenye tuzo za EastAfricaTV, yani EATV Awards. Kiukweli nimefurahi sana.
Oh yeah, sasa hivi bana ni time ya KKM kutoka katika mitandao. Na video leo bana tuna video ambayo inamuonyesha Jacqueline Wolper akiwa na msanii wa Bongo Flava Quick Rocka, design kama akiwa anamsuka nywele hivi. So unajua Quick Rocka ana dreads na nini. So akawa anajibebisha bebisha fulani hivi. Hebu check na hiyo video. Sijui kama ndo tayari sasa hivi mahaba ni huo tayari yashaingia ndani kwa Wolper au ni nini? Kwani Harmonize yuko wapi na imekuwaje?
Sema yu baby atanichosha. Kufunga dread hivi kila siku tukiamka. Ah, tani shida. Sema baby dread.
Oh yes, kama kawa bana, time kama hii huwaga tuna throwback, tunaangalia siku kama ya leo nini ambacho kili happen kwenye industry ya burudani. Hapa nazungumzia ENewz Short Back. Leo design kama sina kuangalia nyuma, sijui ameenda wapi jamani, ni miss him so much, lakini tuko na ENewz Short Back.
Hii ni ENewz Short Back. Novemba 22 mwaka 1986, The Iron Mike Tyson aliweka historia ya kuwa bondia wa uzito wa juu wa dunia mwenye umri mdogo zaidi.
Be able to get underneath it. Oh, wow! With a right, another left hook that just grazes.
Akiwa na umri wa miaka 20 tu, Mike alimtandika bingwa wa dunia wa uzito juu kwa kipindi hiko, Mbabe Trevor Berbick aliyekuwa na umri wa miaka 32. Judgment Day ilikuwa ndio jina la usiku huu wa kihistoria. Mike alionyesha kumudu Trevor tangu kuanza kwa pambano hilo mpaka alipomdondosha kwa technical knockout katika dakika ya pili na sekunde 35 katika raundi ya pili. Trevor alijikokota kujaribu kuinuka lakini akashindwa, hivyo kumlazimu referee Mills Lane kumaliza pambano. Kila mtu anamkumbuka Mike Tyson kwa ukorofi uliopindukia. Pia pambano lake na Evander Holyfield, Tyson aking'ata sikio, lakini pia kutandikwa na Kevin McBride mwaka 2005, pambano lililomaliza karia yake. Lakini Tyson hakumbuki hivyo vyote, ila usiku wa jana Tyson ametaja pambano lake na Trevor kuwa ni kitu ambacho hatokisahau maishani mwake. Hii ni ENewz Short Back, Jamal.
That uppercut is Tyson. Catches him with a right left hook, and he goes down. He goes down. He should be able to get up.
Oh yes, ni time ya mastori ya town, na story ya kwanza leo bwana imeshikwa na msanii wa Bongo Movie nchini Tanzania Hapa namzungumzia Aisha Boy. Bana, Aisha Boy amewachana wasanii wa Bongo Movie na kusema kwamba hawapendani, na pia amezungumzia kuhusu ishu ya skendo na kusema kwamba wasanii wengi sasa hivi wamekuwa wakitumia kiki ili kazi zao ziende, lakini design kama wananchi sasa hivi wameshazoea kiki na wanaona hizo kiki zimekuwa ni kitu cha kawaida. So msikilize Aisha Boy akiwa anazungumza hapo, umsikie akiwa anafunguka kuhusu wasanii wa Bongo Movie nchini Tanzania.
Unajua kitu cha kwanza tuwe na ushirikiano. Wasanii tuwe na ushirikiano, tuwe na upendo. Unajua wasanii wengi sisi usituone hivi tunakuwa tunachekeana, lakini wengi unakuta hatupendani. Umeelewa? Na hiyo ndo sababu kubwa unakuta mimi hata kama nina idea fulani nitashindwa kuja kukuambia wewe kwa sababu anajua kukuambia wewe huyu naye kesho atakuja atafaidika nini. Kwa unakuta kila mtu hata kama anataka kuna kitu anakosa support. Umeelewa? Anataka kufanya kitu au anataka kutoa ushauri wa kitu anakosa support kutokana na sisi wenyewe hatuna ile umoja. Na kwa hiyo la msingi ni kwa sisi tupendane, cha kwanza tujionee uchungu kwa sababu hizi ni kazi zetu na ndo zinaendesha maisha yetu. Kwa kama sisi wenyewe hatujajionea uchungu, hakuna mtu mwingine nje ambaye ataweza kutuonea sisi uchungu. Umenielewa? Na kingine serikali iingilie kwa sababu unajua tofauti ya sasa hivi na zamani. Zamani sanaa ilikuwa kama ni hobby tu, mtu akiamua tu anafanya tu, mwingine bila hata malipo nini. Lakini sasa hivi imeshakuwa ni kazi ambayo watu tuna survive kupitia hicho kitu. Unaona? Kwa sasa kama imeshakuwa ni kazi na tunalipa kodi kwa serikali kupitia movie zetu nini, naona kama ingekuwa bora pia serikali ingetilia mkazo kuchukulia hii kama sekta nyingine serious, kwa sababu nayo pia tunachangia kwenye pato la taifa. Kwa kama tunachangia, kwa nini sisi hatufuatilii tukapata haki zetu zile zinavyotakiwa na biashara yetu kaenda kama ambavyo inavyotakiwa, ili sisi tuweze kuendelea kusupport serikali yetu na tuweze kujisupport sisi na kuendesha familia zetu.
Wewe na mamako kila siku maneno maneno tu, nimechoka.
Nimesema sitaki urafiki na Mama Sara.
Mbona kuja kutuletea kero sisi hapa? Wewe nitakukunguta mabao mimi wewe.
Wasanii walio wengi wanaamini kwa zinawabusti kiasi fulani, ila ukitaka kujua kama hazina faida ni maoni ambayo unapata kutoka kwa mashabiki. Hao mashabiki ambao atasoma wewe umefanya hivi, umefanya vile, lakini ukija kuangalia in deep unakuta hajapendezewa, na pengine anaweza kuwa ni fan wako lakini akaona skendo fulani ukakuta kama umemdisappoint. Na hiyo nimeona mara nyingi kwa sababu nilikuwa natumiwa sana maoni pia na watu kuhusu habari ya scandals. Kwa hiyo scandals hazisaidii, ila tuna ile imani tunahisi kwa scandals zinasaidia. Mimi ninachoamini kinachosaidia ni ile mwenyewe kufanya kazi na kujituma, ndio ambacho kinasaidia.
Alright, baada ya kumsikiliza Aisha Boy kutoka Bongo Movie, sasa hivi bana ni time ya Bongo Flava. Na bana msanii kutoka Wasafi hapa namzungumzia Q-Boy Msafi ambaye ana hit sasa hivi na ngoma yake ya Muga Cherere. Bana ngoma ni kali kinoma noma, lakini mashabiki wameanza kudai na kusema eti kama sio Shetta pamoja na Rayvanny kuwa mule ndani design kama ngoma ingeboma. Sisi tulimtafuta Q-Boy mwenye ngoma yake na tukazungumza naye na alikuwa na haya hapa ya kusema.
Kwa muda mrefu nafikiri watu wengi wanafahamu kwamba WCB tulikuwa tujiachia nyimbo, na ilikuwa inatokana na timetable yetu ilikuwa inabana bado. Shabiki namjibu kwamba nyimbo ile kabla hajawepo Rayvanny wala Shetta, nyimbo ilikuwa imekamilika kabisa. Tulivyokuwa studio na Bwana Liza, nyimbo ilikuwa imekamilika, tena ipo kwa uzuri kabisa na imependeza. Lakini kama unavyojua WCB hatufanyi kitu kwa kukurupuka tu. Nilikaa studio nikawaita baadhi ya watu ambao wapo kwenye rotation yangu mimi, nikamwambia sikieni nyimbo, je, wapi tukosoe, wapi kama kuna kosa tuweze kuliseti. Kwanza mtu wangu wa kwanza nilikuwa nashauriana naye ni producer wangu ambaye ndio Liza. Liza akatoa wazo kwamba hii nyimbo ni nzuri na inaweza kwenda yenyewe kama yenyewe. Lakini mimi nafikiri kama angekuwepo mtu hapa, hilo wazo lake nikaona sionekani kwamba nimelipuuzia, nikamwita boss ambaye ndio Mr. D, Chibu D, Chibu Dangote, nikampa Idea hiyo kwamba imetokana na producer.
Yeah.
Akakaa chini na akaanza kuifikiria kwamba mimi nafikiri sasa, kabla ya hapo nyimbo ilivyokuwa studio, Ray alikuwa akipenda kuingia studio na akitoka anaimba ile nyimbo kwenye chorus kwamba umutima wanje, kitu kama hicho. So alivyokuwa anapenda kuimba na akawa anapenda muda wote, yani ikamkaa kichwani. Sasa alivyokuwa anakuja studio, sasa mwanangu niwekeni hapa basi na mimi nifanye kitu. Alivyotoa ile idea ikaonekana kwamba hebu imba tusikie. Kwa sababu Diamond anakuambia hawezi kukupa tu fursa, anakuambia imba kesho afu njoo natuletea kitu. Ray alikuja kesho aliimba kabisa akapatia, ikaonekana kwamba kumbe mtu wa kumfiti hapa ni yeye. Sasa huyu ni upande wa Ray, na alivyoimba ikaonekana amefiti, lakini mwisho wa siku haikuwa kwamba lazima awepo Ray, angeimba hata Rich au Harmonize au mtu yoyote, hata mwenyewe Sam ungepita pale.
Yeah.
Nikupeleke nyumbani madale, tinga vitenge ung'are, ukamuone mkubwa Natale, ukununda ukunda
Nacho nzokwima zokwaminyuma. Shetta ni mtu ambaye tulikuwa naye muda mwingi sana. Shetta mwanangu, mshikaji wangu, tunasaidizana vingi, special kwenye video zake na kila kitu. So alivyokaa na yeye akasema, da, hii nyimbo kama na mimi ningeweka verse hapa mwanangu. Eh bana, mimi naomba niweke verse.
Okay.
Umeona? Alivyoomba kuweka verse, bila shaka sisi sio watu wa kubahatisha kwamba ingia uweke, hamna. Fanya kitu tuletee kesho tuone unafanya. So Shetta naye akaja na yeye na idea zake kesho alivyokuja akakuja na melody na kuweza kuziweka, basi ikaonekana kwamba anaweza. So to the point, Diamond alisikia upande wa Ray na akasikia upande wa Shetta, ikaonekana kwamba ni kitu kizuri ambacho kimependeza.
True that.
So kwamba mwanzo nakumbusha tena kwamba nyimbo ilikuwa mbaya, nyimbo ilikuwa nzuri, lakini ikaonekana kwamba tuiboreshe iwe nzuri zaidi.
Yeah.
That's what's up. Mugacherere ni Kibantu. Mugacherere ni lugha ya Kiha ambayo wanaitumia watu wengi, yani kwenye nchi nyingi za Kiafrika. Ukitazama kama Kigoma wanaelewa nini maana Mugacherere, ukienda Burundi wanaelewa nini ya Mugacherere, ukienda kama Rwanda wanaelewa nini ya Mugacherere. So ni lugha ambao wanaitumia yani naweza kusema Waafrika wengi ambao kama tukisema East Africa pande hizo za Burundi, Rwanda, kama Kigoma, Kiha. So ni lugha Mugacherere inamaanisha kwamba kimya kimya.
Mugacherere, agacherere, mugacherere, cherere, cherere, mugacherere, agacherere, mugacherere, cherere, cherere. Umutima wanje niwe wawutwaye, mukobwa mwiza we uyandinda tujane. Mugacherere.
Oh yes, so bana, sasa hivi kuna tetesi ambazo zinaendelea kwamba baada ya kumuona Tudd Thomas yuko na Diamond kwa karibu sana, maswali mengi yakaibuka na watu kusema kwamba je, ni kwamba Tudd Thomas anataka kuchukua nafasi ya producer Lizer kutoka WC Wasafi. Nini ambacho kinaendelea?
Mi siwezi kusema ni producer wa Diamond bali ni producer wa Wasafi Records cha kwanza. Alafu Tudi ana kitengo. Tudi anasimamia bendi, kwa hiyo lazima aende anazunguka naye kwa ajili ya kwenda kuwa sound engineer wa bendi. Kitu ambacho nahusika mimi katika kufanya labda collab ya nje, naweza nikasema ni upande wa mixing labda za vocal za Diamonds, kwa sababu unajua wenzetu wanavyo mix ni tofauti na mix zetu sisi. Mara nyingi wao wanapenda kuimbia juu, lakini sisi tunaimbia, tunasema tuna uimbaji wetu wa Tanzania. Kwa hiyo kule kwa kuwa labda hawaelewi lugha anayoimba, unaweza kumix ukaona kwamba hapo maneno yanasikika, lakini kwa sisi tukisikia tunaona mbona kama wamefinya maneno. Kwa hiyo lazima nichangie katika kufanya mixing ya vocal za Diamonds.
Okay.
Kama kunahitajika kitu niongeze, naongeza. Ya kama ile ya kidogo dogo niliongeza baadhi ya vitu. Kwa hiyo kama kuna kitu kinaonekana kinahitajika kuongeza, naongeza.
Yeah.
Kikubwa ninachojua producer yote akifanya kazi nzuri, haijalishi umefanya kazi na mtu gani, umefanya kazi nzuri na watu wakapenda, watu lazima waje wafuate, wajue kwamba panatoka kitu kizuri na waje kufanya kazi.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ninachojua ni kufanya kazi vizuri Tu na mtu yoyote ili mtu mwingine aje kufanya kazi pia.
Kufanya kuwa producer ambaye anatengeneza ngoma za Diamond hakukuongezei wala kukupunguzii kitu. Niambie kuhusu hiyo, yani kwamba huyu jamaa afanya kazi na Diamond kwa atakuwa noma.
Nadhani ingekuwa nafanya kazi na Diamond afu nafanya kazi mbaya, hakuna mtu angekuja tena kufanya kazi na mimi.
Baby kwangwaru, nisimamie kama kangaru.
Alright, EATV Awards 2016 it's on. Na bwana, leo tumezungumza na Ben Pol ambaye anawania kipengele cha mwanamuziki bora wa kiume, ambapo humo ndani pia yupo Alikiba, yupo Mwana FA, yupo G Nako, yupo Shetta na mwenyewe Ben Pol. So tumeongea na Ben Pol na kumuuliza kwamba anajisikiaje kuwania katika kipengele hicho. So tuko na Ben Pol akiwa anazungumza zaidi.
Mambo vipi, naitwa Ben Pol, be the king of R&B, Ben Pize. Nimekuwa nominated kwenye tuzo za East Africa TV, yani EATV Awards. Kiukweli nimefurahi sana, nimeshukuru sana East Africa TV kwa kuanzisha hizi tuzo, lakini pia mashabiki zangu kwa kuomba nyimbo zangu kupitia East Africa TV na East Africa Radio. Nimepata nomination mbili, mwanamuziki bora wa kiume, vile vile wimbo bora wa mwaka, wimbo bora wa mwaka Moyo Mashine. Kwa hivyo nakuomba wewe mtazamaji wa East Africa TV na msikilizaji wa East Africa Radio unipigie kura niweze kushinda. Kunipigia kura ni rahisi sana. Na codes mbili kama ambavyo na nomination mbili. Na G5 ambayo ni wimbo bora wa mwaka Moyo Mashine, na H3 ambayo ni mwanamuziki bora wa kiume. Unatuma hizo code moja moja kwenda namba 15777. Yaani kwa mfano unatuma G5 kwenda 15777, pia unatuma H3 kwenda 15777 kuniwezesha kuwa mwanamuziki bora wa kiume na vile vile pia kuwezesha wimbo wangu Moyo Mashine kuwa wimbo bora wa mwaka kupitia East Africa TV Awards, au sio? Peace, Ben Pol, asante sana.
EATV Awards 2016.
Oh yes, tunaendelea na ENewz kupitia East Africa TV. My name is Suzy. Bana, sasa hivi ni time ya nini? Ni time ya cheche. Na leo bana tuko na producer maarufu sana nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Mr. T Touch ambaye leo kwenye cheche naye amechechetuliwa mtaani kwake. Hiyo hapo ni nini? Cheche.
Classic music.
Hey, now Mr. T-Touch.
T-Touch ninavyomjua mimi, T-Touch ni kama producer mkubwa ambao unaweza ukasema producer wa sasa wakubwa Tanzania. Hauwezi ukataja tatu bora bila kumweka T-Touch. Lakini pia T-Touch ninavyomjua mimi kwa upande wa pili ni mtu mmoja ambaye anapenda kukaa na mtu wa design yoyote, kwamba weza uwe star au usiwe star, unaweza ukakaa na T-Touch na mkapiga story alafu ikawa fresh.
Na ni jirani yangu pia, naishi naye hapa karibu, anaishi hapa, mimi naishi hapa. Mr. T-Touch tangu ahamie hapa mtaani, kuna baadhi ya mastaa ambao nilikuwa na wish hata natamani siku moja nije kuwaona. Nilikuwa siwezi, najua hata ninaanza njia gani kuwaona, lakini kupitia yeye imekuwa ni rahisi, maana yeye ni producer ambaye anaamua kipekee kwamba muda mwingine kama Jumapili hivi tukiwa free anaweza akatuita watu wa mtaani tukuje studio kuangalia anavyofanya kazi, na pia unaweza kusocialize pia na mastaa wasanii wengine pia kuwaona.
Nachomshauri nani Mr. T-Touch ni kwamba awe makini, asipendelee sura, asiangalie mtu wa wapi anakaa wapi, kikubwa tu aangalie kizuri kinakuwa wapi na kibaya kinakuwa wapi, asiwatenge watu kwa kuangalia sura.
Na pia kama yeye superstar producer, ningependa kwa sababu yeye ana neno, ana mchango mkubwa, anaweza akafika akaongea na serikali kwa njia moja au nyingine, anaweza kutatua shida ambazo zinatokea hapa mtaani.
Anaweza akaomba serikali wakaturekebishia njia yetu hii, tukatilia lami na sisi hapa, maana kuna njia hii ya makaburini kwa kifupi sio njia nzuri kuiangalia kwa miaka yote hii.
Nataka awe mfano kufanya mtaa unakuwa safi na nini.
Kama producer mkubwa atumie nyadhifa yake au atumie cheo chake hicho, angewashauri vizuri sana wasanii ambao labda amewakuta au huenda amewafufua yeye au amefuliwa na maproducer wote, lakini wamekutana katika industry ya muziki ambao wanatumia vilevi vya madawa ya kulevya. Angewashauri Mr. T-Touch waachane na hivyo vitu kutokana na position aliyokuwa nayo, huenda wangemsikiliza, alafu pia muziki ungeelekea pazuri zaidi.
Na kingine napenda kumshauri T-Touch, yeye kama producer mkubwa, Ajaribu kuwasupport underground ambao wanakuja wanataka kufanya naye kazi na nini, asiwabanie, awape nafasi.
Alright, asante sana kwa kunipa time yako na kuangalia ENewz kupitia EastAfricaTV. Pia asante sana kwa TTCL kwa kunipa mashavu ya kutosha energy ili mimi naweza kukupa yale mastori ambayo yametrend ndani na nje ya Tanzania. E bana, unaweza ukaperuse internet kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania ukiwa na ile line yako ya TTCL. Pia asante sana kwa Timeless Saloon kwa kunipendezesha. My hair, my makeup, kila kitu kimekaa poa. Asante sana kwao. Wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. E bana, pia asante sana kwako wewe ambao umetuma Hello 5 picha zako pamoja na video. Ni muhimu sana kwetu pia na mwenyewe unakuwa unaonekana kwenye kideo, au sio? E bana, mimi naitwa Suzy, tukutane tena kesho design kama leo. Samu amenimwaga fresh tu hivyo, yani mimi naondoka kama ifuatavyo. Bye.
Ni Msodoki na Baisa hastuka leo na mtuse mamba kwenye mto na navuka, sina wivu wala pupa, maana riziki anayegawa Mungu ndiye anayetunyima na anayetupa.
What's up, ni aje ni aje bana, ni time ya Hello 5 yo. Huyu hapa anaitwa Abu wa Tabata, anasema anawapa Hello 5 mama yake na baba yake Abubakar Juma, kamalizia kwa kusema hello. Huyu hapa ameanza na hi hi Baraka from Geita, hapa na hapa hi wote anaangalia ENewz. Basi Moraro amekusikia. Huyu hapa anaitwa mtoto Faiza, anamtakia Hello 5 mama yake mpendwa Zulfa akiwa Lumo na wote wanamfahamu, kamalizia kwa kusema hivyo. Basi poa mtoto Faiza. Huyu hapa nimeanza na hi hi, anaitwa Claudia yuko pande za Tabata, anawapa hai ndugu zake na mchumba wake mpenzi, lakini hajatuambia nani. Basi Mororo, mimi naitwa Suzy, tukutane tena kesho. Hello.
ENewz.